Turejee Tanzania ambapo mvua za masika zilizopaswa kuanza katikati ya mwezi wa tatu katika maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka nchini Tanzania zitachelewa hadi kufikia mwanzoni mwa mwezi wa nne, huku zikitarajiwa kunyesha kwa kiwango cha chini ya wastani. Hata hivyo, jiji la Dar es Salaam hukumbwa na matatizo pindi mvua nyingi zinaponyesha, huku miundombinu ikikatizika sana. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Ni kipindi ambacho kwa kawaida mvua za masika zingepaswa kuwa zinanyesha katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Lakini kwa sasa huenda hali hiyo isishuhudiwe hadi mwanzoni mwa mwezi ujao kwa baadhi ya maeneo, endapo mifumo ya hewa haitaimarika na kusababisha mvua. Meneja wa utabiri katika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Samuel Mbuya, anasema maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka ndiyo yatakayoathirika zaidi.
Mvua za masika zimeendelea kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa migandamizo midogo ya hewa katika eneo la Bahari ya Hindi na mlolongo wa vimbunga ambavyo vimeendelea kujitokeza katika eneo hili la kusini magharibi mwa Bahari ya Hindi. Na utakumbuka kwamba kimbunga Idai ndio ambacho kimeleta madhara makubwa sana katika mwenendo wa mvua za masika katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan ya maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, tukianzia na mikoa ile ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, pamoja na maeneo ya mikoa ya Manyara na Kilimanjaro. Haya yameathirika sana, lakini hata hivyo maeneo ya mkoa wa Dodoma nayo kwa sehemu kubwa yamepata upungufu mkubwa wa mvua.
Aidha, maeneo ya kanda ya Ziwa, mikoa kama ya Mwanza, Mara na Kagera yataendelea kupata mvua za wastani.
Maeneo ambayo tunaona kwamba hayatakuwa yameathirika sana ni maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya mkoa wa Arusha. Haya tunatarajia kwamba mvua zinaweza zikanyesha kwa kiwango cha kuridhisha katika maeneo hayo katika kipindi hiki ambacho mvua za masika zitakuwa zikiendelea.
Hata hivyo, Sauti ya Amerika imetembea katika baadhi ya maeneo hususan jijini Dar es Salaam ambayo wakati wa mvua kubwa hukumbwa na tatizo la kujaa maji. Eneo hili ni bonde la Mkwajuni, moja ya maeneo korofi pindi mvua kubwa zinaponyesha. Wakazi wa maeneo haya wanasema endapo jitihada zaidi za kusafisha eneo hili zitafanyika, upo uwezekano wa kuwezesha maji kupita na kuelekea baharini.
Wasafishe huu mfereji kama ilivyokuwa hapo zamani kwenda Selander Bridge kule, ili maji yapate mtiririko mzuri.
Tatizo liko hapa kati hapa, lipo hapa kati kwenye chini kwenye daraja hapa. Yaani hapa kuna uchafu na maana umenasa.
Mamlaka ya hali ya hewa imetoa rai kwa wananchi wote kuzitumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa hasa katika kipindi hiki, kwani zitawasaidia kujua nini cha kufanya, ikiwemo tahadhari, hali itakayosaidia kupunguza athari zitokanazo na hali ya hewa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.